Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna Islamiyya, leo tukiendelea na somo la hadithi za Faslul Khamis, hadithi kuanzia 47. Ma rawahu al-Imam Ibn Majah. Hizi ni hadithi zilizopokewa na al-Imam Abdullah Ibn Majah, almutawaffa, aliyetawafu ama aliyefishwa. Almutawaffa, aliyetawafu, bimaana aliyefishwa. Sanata 273 hijriyata, mwaka wa 273 tangu kugura kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amenena Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, la tatruku nara fi buyutikum hina tanamuna. La tatruku nara, musiwateni moto, fi buyutikum, katika majumba yenu, hina tanamuna, mulalapo. Hina tanamuna, mulalapo. Sahihun, hii ni hadithi sahihi. Tafsiri ya kando na hapa ya kawaida, la tatruku nara, musiwache moto, fi buyutikum, katika majumba yenu, yani kwenye nyumba zenu, hina tanamuna, pale munapolala ama wakati wa kulala. Hadithi hii ina maelezo marefu. Jumla ya maelezo ni kuwa usiku kuna viumbe zaidi yetu ambao wanashughulika kama majini. Ule moto wanaweza wakautumia kuleta madhara, na kuna na hali ya hewa, upepo, ukapiga upepo ukachukua moto ukachoma nyumba, na sababu nyingine na nyinginezo ambazo zinaweza kuleta madhara, ima kwa upande wa majini ama wachawi au hali ya hewa, ama mtu pengine akawa ameweka mshumaa karibu na kitanda na akalala akaupiga teke ukachoma godoro, kisha ikawa ni sababu ya kuchoma nyumba mzima na kuleta maafa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha atakum karimu qaumin faakrimuhu. Idha atakum karimu qaumin, pindi akiwailia nyinyi karimu wa watu, mtukufu wa watu, faakrimuhu, basi mkirimuni. Faakrimuhu, basi mkirimuni. Hasanun majburun, hadithi hii ni hasan majburun, daraja ya hasan majbur ambayo imeungwa. Katika mustalahul hadithi ziko ta sherehe za sahihi, hasan, hasanun majbur na daraja zote. Inshallah mbele tutazisoma. Hadithi hii atufundisha adabu za kupokea watu. Kuna watu ambao wanatambulika, wana heshima katika jamii yao, basi wanapokuja kwetu, hata kama sisi twawaona wao wako chini yetu kidaraja, lakini maadamu watu wao waheshimu, na sisi tuwaheshimuni. Hii ni akhlaqi mzuri ya kutambua yule ambaye watu wake wanamtambua, hata kama wewe kwako wewe ni mtu duni, lakini maadamu huheshimiwa na watu wake, na wewe muheshimu. Almaitu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, almaitu, waweza ukasoma biduni tashdidi liyai, pasi na kuicha shedde ye, almaitu. Naweza ukasema almayitu kwa shedde katika ye. Almaitu yuadhabu fi qabrihi bima niha ilayhi. Almaitu yuadhabu fi qabrihi, Huyu maiti huadhibiwa katika kaburi yake, bimaniha ilayhi, kwa yaule aloombolewa. Bimaniha ilayhi, kwa yaule aloombolewa. Sahihun, hili ni hadithi sahih. Tafsiri ya kawaida, almaitu, maiti ama huyu maiti, yuadhabu fi qabrihi, hupewa adhabu, hupata adhabu katika kaburi lake, bimaniha ilaihi, kwa yale ambayo yuwaombolewa, yani yuwaombolezewa kwa Kiswahili chengine, maneno yale ambayo mtu yasema kuonesha kupata hasara kwa kuondokewa na yule maiti, ima ya kimaisha, ni nani atakayetulisha, ni nani atakayetusomesha, ni nani atakayefanya hivi kwa kuondokewa na yule maiti. Haya ndiyo maomboleo ama maombolewa ama maombolezi. Wala hadithi hii haifundishi wala hadithi hii haikatazi watu wasilie katika misiba, watu walie, watu wahuzunike, lakini wasiseme maneno ya kuonesha kana kwamba maisha yote yalikuwa yamebebwa na yule maiti. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taqumu saatu hatta yatabaha nnasu fil masajidi, hakisimami kiyama hatta yatabaha nnasu, mpaka watu waibani waifakhiri. Maana ya kuibani ni kuifakhiri, kuifakhiri ni kujifakhiri, kujiproud. Fil masajidi, katika misikiti. Sahihun. La taqumu saatu, hakisimami kiyama, hata yatabaha nnasu, mpaka watu waibani, waifakhiri, wajisifu, wajione wao ndio wao, fil masajidi, katika misikiti. Na ni katika alama za kiyama, ndio ulimwengu wetu. Usiswali nyuma ya imamu yule, usimfuate yule, usimsikize shekhe yule, usiswali msikiti ule. Yani kuna misikiti sasa ndio imekuwa haramain, misikiti mitukufu. Ukiswali hapo sasa ndio swala yako itakubaliwa, ukisikiza khutba za hapo ndio khutba yako itaswihi. Lakini misikiti fulani musiswali, misikiti fulani musimfuate imamu. Haya yako katika zama zetu, watu wamejitakasa, watu wamejiona wao ndio swala zao za swihi, za wengine ni zenye kutupwa. Alama ya kiyama hiyo, na ni makosa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thalathun la yumna'na, thalathun la yumna'na, zitatu haziziwiliwi. Almau, nazo ni mai, walkalau, na nyika, nyasi, wanaru, na moto. Alafu hapo ikaekwa mabano, ikiwa ziko kitwabia si za kuundwa. Sahihun, hii ni hadithi sahihi. Hii hadithi yatufundisha kuna vitu vitatu ambavyo vyafaa watu wafanye tabarru, wajitolee navyo. Ni nini? Ya kwanza almau, mai, yani maji, ukiweza kuwapa watu wapatie. Walkalau, na nyasi ama nyika, nyasi, manyasi yanamezwa tu na mvua, hapana gharama yoyote mtu ametia. Wanaru, na moto. Na akaeka ustadhi mabano ya tahris, kuchunga watu wasikosee katika hili jambo ama haya ambayo hayazuiliwi watu. Akasema ikiwa ziko kitwabia, manake ziko naturally, maji yako tu yenyewe, mtu hakuyaleta yale maji, maji yamekuja yenyewe, na nyasi ziko tu, hakununua, hakugharamika, na moto vile vile uko, si wa kugharamikiwa, basi itakuwa vizuri mtu asimzuie mtu. Lakini ikiwa Mtu amenunua kama gesi ni moto, huwezi wewe ukachukua gesi ukasema hii ni moto, moto hauzuiliwi. Kibiriti kile cha dukani ni pesa, huwezi ukachukua. Ama mtu amenunua makaa yake, wewe wachukua tu makaa ya moto, amenunua yale, tamam, lakini ni moto tu umewaka wenyewe, hutofaa kumzuia mtu. Maji, mineral water, ni mtu ameyasafisha, ameandaa mpaka yakawa vile, we huwezi ukaenda ukachukua tu, maji hayanyimwi watu, la, ameyagharamikia ya baharini kule ndio maji na kisima ambacho ni cha swadaka. Lakini kama mtu mwenyewe amegharamika, ana khiari baina ya kupeana na kutopeana. Na isifahamike kila hivi vitatu basi mtu atachukua. Na nyasi pia mtu amegharamika kuzitengeza, basi haitakiwi mtu kufanya atakalo. Na zikiwa ndani ya boma la mtu pia aombe mtu ruhusa, bwana nataka, akitaka ampe, hataki mwenyewe, ziko ndani ya boma lake, basi huwa si lazima kuchukua. Na mpaka hapa tutakoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi.